Hivyo ushawahi kujifikiria kama si Bwana wewe ungekuwa wapi? Maanake ipo namna Bwana alifanya kwako. That's why leo unatabasamu, hata kama pengine una mwanya mkubwa, lakini unatabasamu. Haleluya. Kabisa kabisa. Kama mko tayari watumishi wa Bwana, basi mnaweza mkaendelea. Kwa hiyo katika mikesha mikubwa kama hii ikiwa inafanyika, hakikisha pia unashiriki, lakini tungefurahi zaidi pia nikiona unakuja na rafiki yako. Mkesha unaokuja pia tunatamani kwa namba hii ambayo iko hapa, kila mmoja pia aongeze mwenzake ama rafiki yake, tuwe na idadi kubwa ya watu ambao watafikiwa, kama vile Bishop Sylvester Gamanywa amekuwa na kampeni kubwa ya kuwaleta mabilioni ya watu kwa Yesu, lakini mtu wa kwanza pia ni wewe, lazima uhusike. Haleluya, yes. Manake Bishop amehubiri kuhusu kweli kwa muda mrefu. Hivi karibuni zinaibuka injili tofauti tofauti, lakini mtumishi wa Bwana Bishop Sylvester Gamanywa amesimamia ujazo wa Roho Mtakatifu, na leo lazima ujazwe. Haleluya! Ukijazwa hauwezi kuhubiriwa injili ya sijui keki ya upako. Hapana. Haleluya. Sijui ibada ya samaki. Hapana. Haleluya. Maanake utapewa Roho Mtakatifu atakuongoza. Kwa hiyo endelea kutulia sehemu sahihi katika fundisho sahihi kabisa la Kristo lile ambalo limekuwa likihubiriwa hapa ndani ya ukumbi wa BCC Mbezi Beach Dar es Salaam. Wapo mamilioni kwa mamilioni ambao wamempokea Bwana kuwa Yesu na Mwokozi wa maisha yao na sasa wanatambua. Kuna watu ambao walikuwa wameingia katika vikoba, walikuwa wanacheza michezo kwa kipato kidogo, lakini mara baada ya kufika ndani ya BCC Bwana alibadilisha historia ya maisha yao. Haleluya.